Jirani. Jirani, nasikia mnasema ati mimi ni mwizi. We, tusikoseane heshima tafadhali. Ile kuku yenye nilikuwa nakimbiza tulikuwa tumekubaliana nayo. Tulikuwa tumekubaliana na hiyo kuku tucheze brikisho. Unaona? Sasa ilikuwa ni tani yangu ya kuikimbiza. Yani ninaikimbiza sasa, ukikimbia mwenye ako mbele una make sure sasa wewe mwenye uko nyuma unashika mgongo. Unaona? Sasa mimi ndo nilikuwa naikimbiza. Sasa nyinyi mmeona, oh, mimi ni mwizi, mimi ni mwizi. Mimi si mwizi bwana la. Ya, hiyo kitu mnitoe kwa mdomo wenyu kabisa. Haya. Tena kuna nguo zimekuwa zikipotea kwa ploti. But sasa kuna hii nini? Unaona huyu mama mnene huyu mwenye anaishi hapo kando ya nyumba yangu? Kuna panti yake ilipatikana kwangu. Si mnajua mimi ni mtu wa nduthi. Sasa kumbe yeye alikuwa amekuja akafunikia nini nguo zangu na hiyo panti yake. Si mimi nikafikiria tu bado ni jacket zangu za kuvaa, nikaichukua nikaweka kwa nyumba. Unajua ni kubwa sana, so hata singejua, na ilikuwa jioni. Ati ilipotea mchana. Mi saa sijui ilipotea saa ngapi, but mimi niliitoa jioni nikaweka ndani ya nyumba. Sasa venye mlianza msako mkaipata, mkaanza kusema mi ni mwizi. No, tafadhali, tafadhali, mi si mwizi. Mimi si mwizi, tafadhali mnitoe na mnikome sana. Ati mmeambia landlord anifukuze? Sasa vitu zingine si tunaongea tu. Sasa mbona mnaada hadi mnaambia landlord? Wacha nikuje tuongee huko. Sawa, nakuja saa hii.